In some parts of Kilifi are facing starvation following drought that has hit the county. Most of the residents also have no water and are forced to travel for long distances in search of the commodity as water ponds have completely dried up. The most affected areas are Ganze, Magarini, Kaloleni, among others, due to shortage of rainfall this season. A spot check at the Karimani village revealed a dire situation where more than 600 families have been affected and came face to face with the effects of the disaster. Now, the area is completely dry, no water as the ponds dried up, and there are fears that if the situation persists, livestock will start to die.
Msara ambao uko hapa unaitwa Makulo na umekauka, hauna maji, na tunachota maji kutoka mbali, tunaenda Mikamini huko karibu na Bamba, kilomita kama 12 hivi kuchota maji.
Hasa mvua ikinyesha, damu zetu si kubwa, ni ndogo sana. Kwa hivyo tunaomba kama kuna uwezekano tusaidike na water pans kubwa ambazo zitakuwa zinatusaidia kwa maji muda mrefu.
Wananchi hapa wanategemea kilimo na hawakuwa na mazao kwa mashamba yao, na hata kwa wakati huu pia hawataraji kupata chochote kwa mashamba yao. Kwa hivyo tunaomba wahisani popote mlipo, mwe mkikumbuka kuna hii eneo iko na shida kwa ajili ya kwamba watu wametegemea tu kilimo ya mvua kutoka kwa Mwenyezi Mungu, halafu na mifugo ndo mapato.